Kwingineko, watu watatu wamekamatwa kufuatia shambulizi la hapo jana katika mtaa wa Bamburi ambapo watu 9 walijeruhiwa baada ya kuvamiwa na vijana wanaodaiwa kuwa wa genge la Wakali Kwanza. Polisi wanaendeleza msako wa kuwakamata wahusika huku majeruhi wakisalia hospitalini kwa matibabu. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu wa Mombasa, Francis Mtalaki. Ni yapi hadi sasa ambayo yamefanyika baada ya mkasa huo wa jana?
Na swali ni kwamba kufikia sasa taarifa ambazo tumeweza kuzipokea na kuzithibitisha ni kwamba katika hospitali kuu ya Coast General ni kwamba watu 14 waliweza kujeruhiwa na 11 kati yao waliweza kufikishwa hapa ili kupokea matibabu, na kwa sasa ni kwamba wanne bado hawajaruhusiwa kuondoka. Hii ni kutokana na majeruhi waliopokea, wengine wakiwa na majeruhi mabaya kama katika sehemu za tumbo, kichwa pamoja na mikono. Na kulingana na madaktari wanasema kwamba wanne hao huenda wakalazimika kuweza kusalia katika hospitali hii kwa muda wa zaidi ya siku 4 zijazo. Lakini pia taarifa tunazozipokea kutoka upande wa pili wa maafisa wa polisi ni kwamba operesheni tayari inaendelea kuanzia jana, wakati ambapo tukio hilo liliweza kutokea mwendo wa saa 2, saa 2:30 katika maeneo ya Bamburi, Kwabulo, Mtopanga na maeneo ya Kiembeni ndio kulikuwa na kiwewe zaidi, na wanasema kwamba waliweza kuwakamata watu watatu, lakini taarifa ambazo pia tumeweza kuzipokea muda mchache tu kutoka sasa ni kwamba huenda mshukiwa mmoja pia ameweza kukamatwa na maafisa wa polisi. Hivyo basi wapo maafisa wa polisi watakapothibitisha basi washukiwa watakuwa ni wanne. Lakini hapo jana pia kamishna wa kaunti hii ya Mombasa Bwana Evans Achoki aliweza kusema kwamba kundi la vijana ambao ni zaidi ya vijana 10 ndio wanadadisi kwamba huenda wao ndio waliweza kuhusika hususan katika kuweza kutekeleza shambulizi ambalo liliweza kuwapata wakazi pamoja na maafisa wa polisi kama hawakuweza kutaraji. Na wengi pia wameweza kuuliza maswali, iweje vijana zaidi ya 10 waweze kupanga njama, waweze kuvamia na kuweza kuwahangaisha wakazi bila ya maafisa wa polisi kufahamu. Maafisa hususan maafisa wa upelelezi hawakuwa na ufahamu. Hivyo basi ni masuala ya usalama ambayo wengi wanasema kwamba endapo maafisa wa polisi wataweza kuwa macho zaidi pamoja na wakazi, manake tunapozungumzia swala la usalama ni nzito zaidi, si maafisa wa polisi ambao wanahusika sana katika kutekeleza, lakini wanahusika sana katika kutekeleza, lakini katika masuala ya wakazi pia wawe mstari wa mbele. Alafu swala lingine ambalo pia maafisa wa polisi wanataka pia kutoka kwa wazazi, waweze kupasha habari na waweze kuwa wazi, manake tunaarifiwa kwamba vijana hawa ni vijana wadogo sana, na kati ya wale watatu ambao tumeweza kudhibitisha wameweza kukamatwa, wawili ni vijana ambao wako na umri wa miaka 17 na mwingine miaka 18. Hiyo inakueleza kwamba huenda kwa sababu shule zilikuwa zimefungwa, ndiposa basi masuala kama haya yameanza kujitokeza na maswali mengi tu yameanza kuulizwa. Ni vipi basi kama washikadau wote katika sekta ya usalama wataweza kushirikiana na kuona kwamba shambulizi hili basi liliweza kutekelezwa hapo jana pia limeweza kuwa kama funzo, manake kundi hili la Wakali Kwanza si mara ya kwanza, na miezi miwili iliyopita maafisa wa polisi walisema kwamba waliweza kumwangamiza kiongozi, lakini sasa tunaona pia wameweza kuregea, na tutazidi tu kuwapasha mengi kuhusiana na kile ambacho kinajiri katika kaunti hii ya Mombasa, lakini tunaweza kuthibitisha kwamba bado operesheni inaendelea na wale ambao wanahusika ni maafisa kutoka pembe mbali katika kaunti hii ya Mombasa, si katika eneo bunge la Kisauni, lakini macho yote sasa yameelekezwa katika eneo la Kisauni na maeneo ya Bamburi mwisho, Kwabulo na maeneo ya Kiembeni. Babu.